Huu ugonjwa wa kiharusi unatokana na damu kushindwa kufika katika sehemu fulani ya ubongo. Kama tunavyofahamu, ubongo una sehemu mbalimbali, na ili uweze kufanya kazi vizuri tunahitaji damu iweze kufikisha mahitaji mbalimbali, ikiwepo oxygen, ikiwepo chakula kwenye seli za ubongo. Sasa pale inapotokea mishipa ya damu imeziba au mishipa ya damu imepasuka, hivi vyote vinaweza vikapelekea ubongo ukashindwa kufanya kazi vizuri katika sehemu fulani. Kwa hiyo tuna aina mbalimbali. Sasa aina mbalimbali za kiharusi inaweza ikawa ya kwanza ambayo imetokana na hiyo mishipa kupasuka, ambayo kisababishi chake kikubwa huwa inakuwa ni shinikizo kubwa la damu, na hii aina inachukua 80% ya wagonjwa wote ambao wanapata changamoto hii ya kiharusi. Na aina ya pili inasababishwa na damu kushindwa kufika, ina maana sehemu fulani ya ubongo, sehemu fulani ya mshipa ambayo inapeleka damu kwenye ubongo inakuwa imeziba. Hii inaweza ikatokana na mafuta ya kwenye damu ambayo yametoka kwenye sehemu fulani ya mwili yakasafirishwa kupitia kwenye damu yakaenda kuziba kwenye sehemu fulani ya hiyo mishipa inayopeleka damu kwenye ubongo. Kwa hiyo hivyo sehemu ya nyuma yake pale ambapo panakuwa pameziba ya ubongo itashindwa kupata mahitaji yale ya msingi. Hivyo hiyo ni aina ya pili ambayo tunaita ischemic stroke, na inachukua takriban kama 20% ya wagonjwa wanaopata shida hii ya kiharusi.
Pengine mtu anawezaje kutambua kwamba hizi dalili ni za ugonjwa wa kiharusi?
Kwanza kabisa kwenye kama nilivyoelezea kwamba kwenye mfumo wa fahamu tuna sehemu kuu mbili, ambapo kuna sehemu ya ubongo afu kuna sehemu ambayo kitaalamu tunaita spinal cord. Tunaweza tukasema yenyewe ndio sehemu ya kati ambapo pia taarifa mbalimbali kutoka kwenye ubongo zinapita kuelekea kwenye sehemu mbalimbali ya mwili. Sasa kwa mfano sehemu ya upande wa kushoto ya ubongo unaweza ukakuta inafanya kazi kwenye upande wa pili, ina maana wa kushoto, ina maana inafanya upande wa kulia wa mwili. Kwa hivyo huyu mgonjwa kwa mfano ametokea amepata hii changamoto ya kiharusi kwenye eneo la ubongo, kwa mfano inahusika na misuli kwenye upande wa kulia, tunategemea huyu mgonjwa ataonyesha baadhi ya dalili katika upande wake wa kushoto. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, tukianzia kichwani kwenda chini, kwanza huyu mgonjwa unaweza kukuta akashindwa kula kwa namna ya kawaida, kwa maana ya kwamba mdomo unaweza ukajikuta umeenda upande, kwa tafsiri ya kwamba ule upande ambao mdomo unakuwa umeelekea, ina maana unavutwa, mdomo unavutwa upande ule ambao una nguvu zaidi, na maana ule upande mwingine ambao mdomo unakuwa umeelekea upande mwingine, na maana kunakuwa ni dhaifu zaidi, na maana hiyo sehemu inakuwa imepata changamoto kwa namna moja au nyingine. Pia huyu mgonjwa wa kiharusi anaweza akashindwa kutumia upande mmojawapo wa mwili, na maana mguu au mkono, na hii ni kwa sababu eneo linalohusika na ufanyaji kazi yake katika ubongo linakuwa limepata hitilafu. Kwa hiyo mgonjwa atashindwa kutumia upande fulani wa mwili, lakini inawezekana pia akashindwa kutumia pande zote za mwili kutegemeana na ni kwa kiasi gani hii shida inakuwa imempata au ni eneo gani na ni kwa ukubwa gani anakuwa ameathirika katika ubongo wake. Lakini mbali na hivyo, pia huyu mgonjwa anaweza akawa akashindwa kuongea pia kulingana na namna sehemu ya ubongo inapokuwa imeathirika, kwa sababu tunajua kwenye uongeaji kuna kitu kitaalamu tunaita kuna expressive, ambao mgonjwa anakusikia unachoongea na yeye anakujibu. Umeona? Sasa unakuta mwingine anajaribu kukujibu au kuongea anashindwa.
Lakini ukimwangalia unaona kabisa huyu mgonjwa kama anaelewa kitu ambacho ulitaka kumwambia. Kwa pamoja na hizo namna ambazo anaweza kaonyesha, hii nayo unaweza ukagundua mgonjwa anajaribu kuongea lakini hatoi maneno yale ambayo ulitegemea uyasikie. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya vitu ambavyo tunaweza tukaviona. Lakini pia kwenye kama tunavyojua ubongo huo unahusika pia na habari ya kuhisi na nini. Unaweza kukuta mgonjwa labda upande mmoja ule aliyeathirika hawezi kuhisi chochote. Ukimshika hawezi kuelewa kwamba umemshika au labda umemchoma kidogo. Nao upande wa hisia anaweza akapoteza uwezo kama huo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaviona kupitia huyu mgonjwa, na hizi ni baadhi ya dalili ambazo pia unaweza ukaziona.
Pengine kabla ya kufikia hali ya kushindwa kufanya kitu fulani au kitu fulani, kuna dalili za awali ambazo mtu anaweza akaziona na akahisi kwamba hii inawezekana naenda kuugua stroke ama kiharusi. Kwa mfano kama mimi hapa sasa hivi siumwi, lakini naweza kuanza kuona labda kitu fulani au kitu fulani kwenye mwili au mabadiliko fulani kwenye mwili au kwenye utendaji kazi wa ubongo au vitu kama hivyo.
Na kwa asilimia kubwa nafikiri mwanzo hapo sikuelezea kwamba mara nyingi wagonjwa wa hii changamoto ya kiharusi ni mara chache sana kuwa na hizo dalili ambazo watu wengine wangetegemea. Unaweza kukuta moja kwa moja ameenda kuwa na hizo dalili ambazo nimetoka kuzielezea, lakini zinginezo ambazo zinaweza zikawepo, mgonjwa anaweza kupata changamoto ya kichwa kuuma, muda mwingine anaweza kupata changamoto ya kuona kama ukungu kwenye uoni wake, lakini pia mwingine anaweza kupata dalili kama kizunguzungu, mwingine anaweza akapata hizo hisia za kuona upande fulani kama haufanyi kazi kwa namna ile ya kawaida. Hizo zinaweza zikawa, lakini sio dalili za moja kwa moja ambazo moja kwa moja kwamba ukasema huyu mgonjwa na ana shida ya hicho kiharusi. Na muda mwingine inategemeana pia na zile aina mbili kuu. Na maana kwa mfano hii tunaita hemorrhagic stroke ambao ni kiharusi ambayo inatokana na kuvia kwa damu kwenye sehemu ya ubongo kutokana na mishipa kupasuka. Hii mara nyingi dalili zake zinakuwaga ni za ghafla, lakini pia hata uponaji wake pia unakuwa ni mgonjwa anaendelea kupata changamoto kadri muda unaozidi kwenda kwa kiasi kikubwa zaidi, ukitofautisha na hii ambayo ni aina ya pili ambayo ni 80% ambayo ni tunaita ischemic stroke. Lakini pia mbali na hizi aina kuu, kuna aina nyingine mojawapo ambapo sasa hapa hatuwezi tukasema moja kwa moja mgonjwa ana stroke, ambao kwa kitaalamu tunaita transient ischemic attack, ambapo mgonjwa anapata kama shambulio la ubongo, lakini dalili zake zinakuwa hazijakidhi kwenye kiwango ambacho tukasema moja kwa moja ana stroke. Na mara nyingi dalili hizo hupotea ndani kabla ya masaa 24 kuisha, wakati hawa wengine kwenye hizi shida ya kiharusi moja kwa moja angalau masaa 24 yakishafika, moja kwa moja tunasema huyu mgonjwa hizi dalili tayari ana shida hiyo ya kiharusi.
Pengine ni umri upi ambao ni hatarishi zaidi, lakini kwa mtu ambaye amefikia huo umri ni nini ambacho anashauriwa afanye ili mradi aweze kuepuka kupata hii changamoto ya kiharusi?
Nilivyoongelea umri ni kwamba kadiri umri unavyozidi kuongezeka, umeona, lakini tafiti zinaonyesha kadiri ya umri unavyozidi kuongezeka, kwa wazee wetu wanakuwa katika hatari kubwa. Ndio maana nikagusia kwenye habari ya kufanya uangalizi wa afya zao, wengine kuangalia shinikizo la damu, kupima sukari, ili kama pale itajulikana kwamba na shida ya sukari au magonjwa haya ambayo sio ya kuambukizwa yaweze kufanyiwa kazi mapema kabla hajaingia kwenye changamoto kubwa hii ya kiharusi.
Sawa, nafikiri tuelezee uhatari wa huu ugonjwa. Kuna mahali nimewahi kuona watu wanasema kwamba huu ni miongoni mwa magonjwa ambao kwa Kiingereza wanasema ni deadly, kwa maana yanasababisha vifo vingi. Kuna ukweli wowote kuhusu hili?
Ndiyo, huu ugonjwa ni moja kati ya magonjwa ambayo yanasababisha Ipo kwa asilimia kubwa. Kwa tafiti zilizofanyika hivi karibuni mwaka 2021, huu ni ugonjwa kwenye ni namba 3 kati ya visababishi vya vifo vingi vilivyopo. Yenyewe inachukua kama namba 3. Na mara nyingi hawa wagonjwa wengine wanakufa mara tu pale wanapokuwa wanapata hii shida ya kiharusi. Inategemeana ni kwa kiasi gani sehemu ya ubongo inakuwa imeathirika. Kwa nipende kusema kwamba ni ugonjwa ambao ni hatari na ni moja kati ya magonjwa ambayo yanaongoza katika kupelekea vifo vya watu duniani.
Moja kati ya nadharia zilizopo ni kwamba watu wengi wakiupata huu ugonjwa kutokana na aidha kukosekana kwa elimu, wanaweza wasijue kama una matibabu, na napenda kufahamu ama kusikia kutoka kwako, pengine ugonjwa huu unatibika, na kama unatibika ni sehemu ipi ambayo ni sahihi zaidi kwa mtu kwenda kutibiwa? Ni hospitali ya kawaida ama kuna aina ya hospitali ambazo zinafanya matibabu kama haya?
Kwenye matibabu ya ugonjwa wa kiharusi tunaweza kusema yamegawanyika kulingana na vile ambavyo mgonjwa anaanza kupata changamoto na kadiri muda unavyozidi kuendelea. Mgonjwa akipata shida ya kiharusi, kama nilivyosema, lengo la kiharusi la kutibu kwenye matibabu haya, ina maana kwanza tuzuie shida kuendelea katika sehemu ya ubongo ambapo panakuwa pameathirika, kwa maana ya kwamba kama damu haiendi, tuhakikishe kwamba damu inaweza kufika katika ile sehemu ambayo imepata changamoto. Lakini pili, kama ni sehemu ambapo mishipa inakuwa damu inavia, ina maana tuhakikishe hii sehemu inakuwa salama zaidi. Na hatua nyingine ambayo ni ya muhimu zaidi pale mgonjwa ambapo anakuwa amesaidiwa katika zile changamoto ambazo zilimpelekea katika kupata hiki kiharusi, huyu mgonjwa anahitaji pia upande mwingine wa huduma ya mazoezi tiba, ambao katika hospitali yetu ya Inuka hiki kitengo kipo, ambapo huyu mgonjwa atasaidiwa kulingana na sehemu ambayo iliathirika. Sasa wale wanaokuwa wamepooza, wale ambao wameshindwa kuongea, umeona, kutokana na changamoto ya hicho kiharusi, wanasaidiwa kwa namna ambayo ni nzuri zaidi katika kujihusisha na mazoezi tiba ili waweze kurudia katika hali zao za kawaida. Na walio wengi kama ukifuata huo mlolongo, wanajikuta wanapata hali ambayo inakuwa ni nzuri zaidi. Wengine wanarudi katika kutembea na kufanya shughuli zao za kawaida.